Alexander TV for professional update.
Kwa hiyo ni msanii kongwe na kuna wasanii wakubwa. Kwa elewa kuna msanii kongwe na msanii mkubwa. Kwa sisemi ukubwa wa miaka. Kwa tuelewane hapo kidogo. Kwa kuna msanii kongwe na msanii mkubwa. Kwa ukisema wasanii wakubwa wanajulikana hapa.
Ndo akina nani? Yes bana, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G, na leo kwenye exclusive interview nimekuletea best rapper kutoka KRWB Soshi. Leo niko na King Command kwenye exclusive interview. Leo tutakwenda kupiga naye maswali mawili matatu kuhusiana na mziki wake pamoja na festival yetu Nyaru Festival, my favorite festival, au sio? Bila kusahau tarehe 30 ndio inakaribia karibia, kwa ufanye kama kujongejongea vile tuweze kupata, tuweze kuenjoy kwa pamoja, au sio bana? Inakuwaje kaka?
Nyama.
Kama kaa mishe vipi?
Asante sana. Ni poa tu.
Labda ungejitambulisha kwa majina ili mashabiki waweze kupata tena kwa haraka zaidi.
Walipate mimi naitwa King Command aka Ngote au ukipenda niite Kimbao Mbao. Yeah.
Kimbambao, au sio?
Yeah.
Kimbambao ilitokana nini?
Wembamba.
Wembamba.
Yeah.
Wembamba wote ndio vimbaumbao.
Yaani wewe ukijiita wewe ni mwembamba afu jite big sijui big nini unakosea. Wewe jite modo au jite kimbaumbao kama mimi.
Yeah. Kimbambao.
Yeah.
Kimbambao ni lugha gani?
Kimbaumbao Kiswahili.
Kiswahili.
Yeah.
Au sio?
Lakini Kiswahili sio loko, ni kiuni zaidi.
Au sio?
Yeah.
Tukizungumzia kimbaumbao, ni tusi au ni jina tu kawaida?
Kimbaumbao kwa wengine ni tusi.
Yeah.
Kwa kuna mtu ni mwembamba lakini hataki kuitwa mwembamba, anataka aitwe bonge.
Au sio?
Yeah, lakini mimi nilivyo ndo utaniita. Kama ni sura mbaya, unaita sura mbaya tu. Kama ni mwembamba, mwembamba hivi.
Mwembamba.
Yeah.
Au sio? Ni kitu gani tukijua kutoka kwa King Command?
Ni vitu vingi sana ujui.
Kama
Yaani ni vingi sana, ni vingi. Kwa hiyo nikianza kuongea kimoja kimoja ni mtihani.
yeah.
Yeah. Kwa tunaweza tukalala hapa.
In short. Tuambie in short, in short.
In short,
Yeah.
kitu cha kwanza msichokijua kuhusu mimi ni kwanza kuhusu maisha yangu. Yeah, maisha yangu yani hayajulikani, hayaeleweki.
Eleweki.
Yeah.
Upo kama upo.
Nipo kama sipo, ila nipo.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Kwa sasa hivi kwenye game mashabiki wengi wanajiuliza ukimya wa King Command kwenye game inatokana na nini?
Da. Ukimya ni kutokana kwanza ni ratiba za kundi. Yeah. Sio kwamba ni mimi nimeamua kwa kimya, no. Ni ratiba za kundi.
Labda kundi na ratiba zake kutoa ngoma labda kwa mwaka mara moja hivyo.
Yeah, ni kama hivyo tu, elewa ni ratiba.
Yeah.
Yeah.
Ila kwako ikoje? Kwani imekaaje? Kwa mwaka mnatoa ngoma ngapi?
Kwa mwaka hazina idadi.
Yeah. So ukimya wako unatokana nini?
Ukimya.
Yeah.
Mimi nasema ni ratiba bro.
Lakini tukiangalia kina Bobo GM wanaachia makazi, zinazidi kwenda mtaani, zinazidi kwenda mjini. So kwako umefelia wapi?
Yes, kwa mimi tunaweza tukaangalia mwakani au ni hapa tu soon mwezi wa 12 inaweza ikawezekana. Kwa hiyo kama Mungu akibariki.
Yeah.
Yeah.
Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G, tunazidi kutiririka na vocals za Kivampire pamoja na King Command Ngote. Waona wanapenda kumuita kimbaumbao, au sio?
Nyama.
Yeah. Labda kitu kimoja mashabiki ningependa kuelewa kuhusiana na uimbaji wako. Wengi sana waga wanasema kuwa King Command anahiga kutoka kwa KD Mnyama. Hii imekaje?
Bro, hamna. Unasema maybe damu zimefanana.
Yeah.
Kwa damu, kwa mimi sifanani na KD kisura, lakini mtu akiniona anasema mdogo wake na KD. Kwa ni damu hiyo.
Damu.
Eh.
Kwa na uimbaji wote umechangia mpaka damu.
Mpaka damu, lakini kumwiga ndo hapana.
So tukiangalia kwenye uimbaji wako na KD unahisi unafanana?
Hamna.
Kwa nini?
Uandishi ni yani upo tofauti sana.
Kwa nini? Kwa nini huo tofauti na wakati tukiangalia lugha ni moja, kila kitu ni kimoja, so uandishi unatofautiana wapi hapo?
Yeah. Yaani nikupe mfano Stamina na Ngulunya.
Yeah.
Kwa ukiangalia tu utaelewa.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ndo la Nglunya, KD ndo Stamina.
Unyama mwe hivyo hivyo.
Au sio? Nakubali sana.
Unyama.
Yeah. Mashabiki wengi wanapenda kulinganisha kati ya KD Mnyama pamoja na King Command. Wana compare sijui huyu hapa ni zaidi, huyu hapa ni zaidi. So kwako unaonaje kwa mtazamo wako?
Kwanza niseme ni Mungu kabless. Kwa mimi mwenyewe zamani nilikuwa natamani kulinganishwa.
Na watu hapa. Kwa kama wameanza kunilinganisha, I thanks God.
Au sio?
Yeah.
Namshukuru Mungu.
Asante sana.
Yeah. Labda kitu kimoja ambacho hawajui au siri ambao hawajui ya mafanikio ya King Komani.
Siri ya mafanikio, ni siri yangu hiyo.
Siri yako.
Hiyo ni siri.
Au sio?
Yeah.
Labda King Komani ni rap ambaye alikuja, yani kwa muda mfupi tu na akaibuka na kuwa moja kati ya marappers bora wa hapa kwetu. Unahisi ulitumia yani mbinu gani ili uweze kuwa best hapa kwetu?
Mbinu. Mimi sidhani kuna mbinu.
Ila
Kuna mbinu ni watu waliona tu anavyofanya, anavyo nini. Kwa mimi nilianza sijui na miaka 13 nikiza 13 au 14 hapo hapo hivyo ndo nilianza. Kwa hapo 14 akili zangu zilikuwa hazijakaa sawa nikisema. Kwa ndo Mungu tu akaona akadogo mbona kameanza ni katoto sana lakini kanafanya vitu haviendani na utoto wake.
Yeah.
Yeah, kwa ndo mbinu tuseme ni mbinu, ni vitu vya kikubwa na ni mtoto. Ndo mbinu yangu.
Au sio?
Yeah.
Vitu vya kikubwa lakini bado umri bado. Au sio?
Nasema ndevu mapambo tu.
Ndevu nini?
Mapambo.
Au sio?
Yeah.
Ila bado mtoto.
Mtoto sana.
Young young.
Yeah.
Au sio?
Unyama.
Ni rapa gani hapa kwetu ambaye utakaji wa kulinganisha naye?
Rapa ambaye sitakaga nilinganishe na hapa kwetu.
Yeah.
Sasa majina kuna wengi siwajui majina. Maybe ingekuwa picha nichague huyu hapa.
Kama kundi gani ambao unaonaga kwenye kundi msilinganishe kabisa na rapa?
Hatuseme for me, kwangu mimi tukisema tunatoa Kirui. Kwa sidhani kama kuna mwingine nani.
Hata KD.
Yaani wewe ukishakuwa out na Kirui, kwa sidhani.
Yeah. Upo juu au upo down?
Mimi kama unavyoona tu bro.
Yeah.
Mimi kwangu mimi, kwa mimi mtu akiwa tofauti na mimi, yani hatufanyi kazi pamoja.
Yeah.
Kwa hatuendani.
Amanda.
Kwa uwezo kanilinganisha naye huyo hivyo.
Cause yupo down.
Anaweza akawa down na hapo hapo.
Au sio?
Lakini wengi wako down.
Wapo down.
Yeah.
Akina KD wapo down.
Kila kitu. Wewe ni brother.
Au sio?
Yeah, ni brother.
Ni brother yupo juu yako.
Ni miaka tu brother, ni miaka na jina.
Lakini kimziki bado sana.
Inawezekana bado. Kwa unaonaje kwanza tukuulize?
Au sio? Uliza mashabiki wanaonaje kati ya uimbaji wa KD Mnyama pamoja na uimbaji wa KD Mnyama pamoja na King Komani umekaaje hapo? Au sio?
Yeah.
Da.
Kwa watajibu kwa comment nikizani.
Watajua comment.
Yeah.
Kwa nani rapa bora, nani ameshuka sana.
Yeah.
Okay. Kwa sasa hivi tungependa kuelewa kitu kimoja kuhusiana na King Komani. Sasa hivi King Komani yupo upande gani? Amegamia wapi zaidi sana?
Mi bado nipo Kirui. Yeah, bado nipo kule. Grand Music ni ile ile. Kwa ni suni, nasema ni suni au mwakani ndio kuna mambo tutaweza kuyaweka mbele yenu na mtaona.
Yeah.
Yeah.
Moja kati ya wasanii au wasanii mbalimbali washaanza kuandaa mangoma ya NYARU Festival tariki 31. Kwa King Komani imefikia wapi?
Kuandaa ngoma NYARU Festival.
Yeah.
Bro, unaweza kaandaa ngoma na ukiimba peke yako kule kuna mtu asijue.
Asi.
Na nadhani zitakuwa nyingi ngoma ambazo hazitojulikana kule. Utaimba na shabiki hata mmoja. Kwa hiyo ni kama anasumbua vichwa bure tu.
Unasumbua vichwa.
Yeah.
Kivipi bro?
Si ndio hapo wewe unaniambia anaandaa ngoma NYARU Festival. Wewe utakuta ngoma yenyewe anajua familia yako tu. Sasa na wasanii wenzako, kwa msanii mwenzako aweza kukuimbia kule. Unaimba tukubulele, aanze tukubulele kule, msanii akuitikie. Lazima shabiki akuitikie. Na kama shabiki ajui atakaa kimya.
Yeah.
Kwa hiyo ni kusumbua vichwa bure.
Unasumbua vichwa bure.
Yeah.
Yeah. Neno moja kwa NYARU Festival.
NYARU Festival ni yetu sote.
Yeah.
Yeah. Kwa wajiandae watu, na mimi sidhani kama hiyo inaandaa ngoma ya NYARU Festival kwa mwezi, nafikiri tarehe 31 mwezi wa 12, imebaki mwezi mmoja.
Yeah.
Bro, sidhani kama kuna mtu ataandaa ngoma hapa. Yeah, itiko tutafanya kwa zile za zamani tu au kufanya yule mtu mwenye uelewa na anajua ana mafans wengi sana.
Yeah.
Sio from nowhere tu kila mtu aje afanye na hiyo ngoma, no. Tusidanganyane.
Hiyo ngoma bado sawa.
Yeah, bado.
Yeah. Labda Nyaru Festival unahisi utatokea na mabadiliko gani kwenye show hiyo hapa?
Mimi ni rapa kwanza. Kwa ukisema rapa inaeleweka. Anaweza kiingiaje, lakini nisiwanyime watu utamu. Nisianze kuwapa mambo yangu sasa hivi. Kwa hawezi akanishangaa nikifika kule.
Yeah.
Kwa napunguza utamu nikiongea.
Utapunguza utamu.
Yeah.
Kivipi?
Napunguza utamu kwa nikikwambia leo tarehe 31 huwezi ukastuka nikiingia. Kwa nataka kwanza wastuke nikiingia, sasa kajamaa kamewaza kuingia, lakini nikikwambia leo huwezi ukastuka. Yeah.
Hutaki kutoa siasa zako nje.
Yeah.
Yeah, King Command.
Unyama.
Yeah.
Yeah.
Hivi ikitokea nafasi Rich Kello anakupa chance ya kuungana naye, unaweza kuungana naye?
Naweza nikaungana.
Kwa nini?
Naweza nikaungana tu kwa sababu ni ndugu.
Yeah.
Ya, nisha kufanya naye kazi na alitoka na makosa na mimi, alitoka na makosa na kundi ko. Na sidhani kama kuna kitu ambacho kinaendelea kati hapo.
Hauhisi kama inaweza kuletea matatizo kwenye kundi lako au kwenye management yako?
Kwa hiyo ulikuwa unauliza kuungana kiaje kwanza, maybe nielewe.
Kuungana kisanaa ni kufanya kazi pamoja.
Milele au siku moja au siku mbili?
Hiyo sasa ni kwenu sasa, kulingana na mapatano yenu nyinyi sasa.
Kwa mimi naweza kuungana naye kwa siku au kwa ngoma moja au mbili tu basi, lakini sio kuungana naye mazima, no.
Unaweza kuishi nao.
Yeah.
Rich Kello alitoka kwa makosa Kirui Bisoshi. So wawisi kama kufanya na mtu ambaye aliwahi kuwa kwenye ile label then akatoka kwa makosa inaweza kuletea matatizo kwa management yako au kwenye viongozi wako.
Mimi sijui makosa ya Rich Kello, sijui kama alitoka kwa kosa gani kwanza.
Yeah.
Yeah.
Wewe ndio ulizungumza hapo kuwa alitoka kwa makosa.
Hajatoka kwa kosa, nisema hajatoka kwa kosa. Yeah. Kwa hiyo naweza nikafanya naye kwa sababu hajatoka kwa kosa, katikati hamna chochote kile cha ugomvi.
Yeah.
Yeah.
Hauhisi kama inaweza kuletea ugomvi mkubwa pamoja na CEO wako ambao ni Nyagoman Beberu?
Na hawezi kaleta.
Kwa nini?
Nimuelewa Nyago.
Nimeelewa.
Yeah.
So watu wengi mtaani wanazungumzia Nyago kuwa Nyago ni mtu mmoja fulani hivi. Waga ukimzingua na kuzingua. So mpaka ifikie tu Rich Kello kutoka pale kuna mambo fulani ya kwenda sawa na Nyagoman. So wewe kama msanii wa Nyagoman unaenda kufanya kazi na Rich Kello, unafikiri atachukuliaje hiyo Mr. Beberu?
Kwa mimi ningependa kusema tunafanya kazi kwa ajili ya pesa.
Yeah.
Hiyo inaeleweka. Kwa hiyo sifanyi kazi kwa sababu ya undugu, sifanyi kazi kwa sababu ya marafiki, sifanyi kazi kwa sababu nafanya kazi kwa ajili ya pesa.
Kwa ajili ya pesa.
Yeah.
Kwa dili lolote la pesa likija unapita nalo.
Napita bro.
Au sio?
Lakini sio kuua.
So kuwa.
Yeah.
Au sio? Nakubali sana.
Unyama.
Yeah, tuzungumzie kidogo kwa CEO wa Kirui Bisoshi Nyagoman Beberu. Kwa sasa hivi Nyagoman ametrend kitaa pamoja na mjini pia kuhusiana na kauli yake moja ya kuwa Nyagoman ana hela. So kwako wewe unaonaje au unazungumziaje swala hili?
Kwa mimi niseme kuna mtu anaweza aka pretend na pesa lakini hana pesa. Na yeye vinaonekana. Kwa mimi ni kudanganya na pesa. Kwa na kitu gani cha kudanganya kwamba na pesa? Kwa sisi hiyo kwa nimekudanganya. Kwa hiyo anaweza kadanganya, ana kitu pale kinafanya kadanganya kweli. Kwa ni hivyo.
Kwa Nyagoman ana pesa zilikuwa ni porojo tu.
Yeye anazo.
Anazo.
Ye. Kwa simu, ana simu yake aje yokota. Alikuwa na duka. Ile duka hajajengewa, ni alijenga peke yake. Kwa hapo inaonyesha sababu ni kudanganya na pesa, sina duka, sina nini, kwa hapo nitakuwa nitakudanganya. Lakini anafanya vitu na vinaonekana kweli ni kweli.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Na moja kati ya kitu ambacho kimetrend kwa hapa kwetu ya Nyagoman kupata tenda la kwenda nchini DRC kufanya kampeni. So kitu kimekuwa gumzo sana mtaani kuwa Nyagoman ni uongo, hajaenda, yupo Burundi, sijui hivi na hivi. Unaweza kuambia nini mashabiki kuhusiana na hilo swala?
Ni kila mtu kazaliwa kusema na kila mtu ana future yake, anajua naongea hivi ili nipate kitu fulani na naongea hivi nifaidike hivi. Kwa siwezi nikamkataza mtu kuongea mabaya na siwezi nikamkataza mtu kuongea mazuri.
Yeah.
Yeah.
Unaweza kuliweka vipi ile swala?
Kwa anavyokuambia Nyago ni kweli.
Yupo wapi?
Na yupo Kongo Uvira.
Yupo Uvira.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Hayupo Uvira, alienda kufanya nini Uvira? Labda ungetufahamisha ili mashabiki waweze kuelewa kuhusiana na issue nzima Nyagoman.
Kama mnafuatilia status zake nadhani mtaelewa. Kwa mimi siwezi nikajua sana kindani.
Yeah.
Yeah.
Ila unachojua
Kwa yupo Uvira na kuna masuala yake anafuatilia.
Sio.
Yeah.
Ila sio kwa masuala ya kampeni.
Masuala ya kampeni ko kama unafuatilia status zake nadhani utaelewa mambo yote.
Ya, si kila shabiki ambaye anafuatilia status ya Nyago Man na si kila shabiki ambao yupo na namba za Nyago Man anaanza kufuatilia status zake WhatsApp na wapi kwingine. So tulikuwa naomba uweze kutufahamisha, uweze kutuelewesha vizuri.
Kwa huyo ni shabiki maandazi.
Au sio?
Kwa huyo shabiki maandazi ndo huwa anapata maneno ya kuongelea msanii vibaya. Kwa ni shabiki wa upande fulani.
Yeah.
Yeah. Kwa sidhani kama shabiki wa Folo anaweza kumuongelea shabiki wa, anaweza kumuongelea Nyago mazuri. Hiyo hakuna.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Yeah, tumalizie na neno moja la Brother P Boy. Brother P jana tulifanikiwa kupiga naye mastori pia akaweza kuzungumza kuwa Nyagoman Beberu pamoja na Folo Bugatti pamoja na kina King Coman wote ni mafanzi zake au ni mashabiki zake kwa lugha nyepesi. So wewe kwako unazungumziaje hili swala?
Fans kiaje kwanza? Fans ko
Ako wenyewe wote ni mashabiki wa Brother P Babu.
shabiki kwa ni sasa hivi ni mchezaji wa mpira au nini? Shabiki kiaje? Kwa mimi sielewi.
Yeye ni msanii afu anasema nyie ndo upcoming, anasema ambao mnakuja kuja hawa. So nyie wote ni mashabiki zake, mlimkuta kwenye game.
Ya tulimkuta.
Yeah, kwa nyie wote ni mashabiki.
Wao ni msanii kongwe, sisi sio shabiki zake. Kwa yeye ni msanii kongwe na kuna wasanii wakubwa. Kwa elewa kuna msanii kongwe na msanii mkubwa. Kwa sisemi ukubwa wa miaka.
Yeah.
Kwa tuelewane hapo kidogo. Kwa kuna msanii kongwe na msanii mkubwa. Kwa ukisema wasanii wakubwa wanajulikana hapa.
Ndo akina nani?
Ah bro, inaeleweka hiyo.
Wataje ndo akina nani?
Kwa hapa nikitaka kuongelea wasanii wakubwa wakubwa, kwa tutamwongelea Nyago, tutamwongelea Folo kwa sababu wanafanya kazi zao zinaenda na zinaenda mbali hapa.
Yeah.
Kwa tukiongelea makongwe tutamweka Aristoni, tunamweka na yeye na Dickson. Kwa huyo brother P, sijui brother P.
Na yeye nani? Haujui Brother P.
P boy.
Au sio?
Yeah.
Lakini sio wasanii wakubwa, ni wasanii makongwe tu.
Ni makongwe. Kwa walifanya zamani na bado wanafanya.
Au sio?
Kwa ni ukongwe ndo wanao.
Yeah. Nakubali sana.
Unyama.
Yeah. Labda neno lolote la kuhusiana na mashabiki, la kwanza kuhusiana na kazi zako, la pili kuhusiana na mashabiki pamoja na watu mbalimbali kuhusiana na NYARU Festival and so on.
Da, mimi kusema kivyangu vyangu kazi zangu bro, jiandae niko nipo kwenye maandalizi, nafanya makazi, naandika. Unajua msanii bila kuandika sio msanii. Yoko bado naandika andika ko na zingine zishakuwa studio, zishakuwa already, kila kitu kimekamilika. Kwa mjiandae sasa, ni hapa ni back to back. Kwa ikifika muda wangu itakuwa ni back to back. Kwa wanaotoa watoe.
Au sio?
Yeah, mimi ni back to back.
Yeah.
Yeah.
Labda turudi nyuma kidogo, tungependa kuelewa King Coman anapatikana kwenye channel gani?
Channel gani?
Yeah.
Kwa mimi bado nipo kwenye channel ya Kirui.
Au sio?
Yeah.
Yeah, nakubali sana. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na leo tulifanikiwa kupiga mwingi na kaka yangu hapa King Coman Kimbaumbau Engote. Yeah. Bila kusahau festival ni ya moto, atupoi atupoi, fanya kujongea ili tuweze kuenjoy pamoja, au sio? Behind camera niko na International Boy aka Kubwa la Madui, niko na Director P Chen. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.